Wa Ekaristi Takatifu ni nini? Adhimisho la misa takatifu ni nini? Na walikuwa wamechukua historia na teolojia inasemaje. Mimi leo nitaenda moja kwa moja katika uhusiano wa Ekaristi Takatifu na jumuiya ndogo ndogo. Lakini kabla ya kuanza katika mada hii, niseme nami kwa kifupi uzito, upekee wa Mungu anayejishusha kwetu sisi binadamu na kutumia vitu vya kawaida na hasa chakula kama kitu cha kutukumbusha sisi binadamu Mungu anatupenda. Katika mazingira ya maisha ya watu mbalimbali, chakula ni muhimu sana. Wamakonde wana msemo mmoja anasema, chombile nungu chokumemena chialamu liganga. Kila alichoumba Mungu unaweza ukala isipokuwa jiwe. Msemo huu unataka kutuambia kwamba chakula ni kitu muhimu sana, na usikibeze chakula na usikidharau chakula. Mshukuru Mungu anapokupa chakula. Wana wa Israeli walipokuwa njiani kwenda nchi ya ahadi ile miaka 40, walisimama katika vituo 42. Na kila kituo walisimama karibu miezi 8 mpaka mwaka mzima. Kituo muhimu cha mwanzo kabisa, vituo kama vitatu, ilikuwa ni jangwa la Sini. Jangwa la Sini lipo karibu kilomita 40 mpaka 50 kabla ya kufika mlima Sinai. Na hapa Mungu alifanya jambo moja la pekee sana ambalo nilipenda niliseme kabla tujaingia katika mada. Mungu aliwapa wana wa Israeli mana, lakini aliwapa ndege kware. Ndege kware ni ndege ambaye alikuwa hapatikani sana, alikuwa ni ndege wa nadra. Watoto walipokamata ndege kware waliambiwa wampeleke nyumbani kwa mfalme, kwa Farao. Walikuwa ni ndege wanaoliwa na nyumba ya Farao. Ilikuwa ni royal delicacy, kwamba ni mfalme tu alikuwa anaweza kula kware. Lakini katika jangwa la Sini tunasikia Mungu anashusha mvua ya kware. Mvua ya kware kwa kumaanisha kwamba wana wa Israeli wanafanyika wafalme hata katika jangwa, nao ni wafalme, wanakula ndege kware katika jangwa la Sini. Lakini nabii Eliya, tunaposoma kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura ya 19, tunasikia Eliya alipokuwa anamkimbia Ahabu na Jezebel, alikimbia, alitaka kwenda mlima Horebu ili akutane na Mungu. Njiani alijilaza akasema, heri nife. Na tunasikia katika kitabu cha Wafalme kile cha kwanza sura ya 19 mstari wa 5 hadi wa 6, malaika alikuja akamgusa bega Eliya akamwambia, Eliya, enuka ule, mwendo unaokwenda ni mrefu. Na Eliya akaona kuna mkate na gudulia la maji. Malaika alimpa Eliya mkate, na ndio maana tunasema huu ni mkate wa malaika. Kwa binadamu anapewa kitu cha pekee kutoka mkono wa malaika. Ingawa Eliya alilishwa na kunguru na baadaye akaenda kulishwa na mjane wa Sarepta, lakini katika kitabu cha Wafalme tunasikia Eliya analishwa mkate wa malaika. Kwa hiyo haya yote ni maandalizi tu ya fumbo kuu la Ekaristi ambalo Yesu ataliweka baadaye. Kuangalia msingi, sisi nasi kama wana wa Israeli tunakula chakula cha mfalme, lakini tunakula chakula cha malaika. Na tunapokutana sasa na Kristo mwenyewe anayefanyika mkate kwa ajili yetu, ni Mungu anayefanyika chakula kwa ajili yetu.
Kwa kongamano hili la Ekaristi linataka kutukumbusha kwamba si mara zote tunaweza kufahamu uzito uliomo ndani ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Wenzetu wa Nazareth walifumbwa macho yao, hawakumtambua Kristo. Walipomwona Kristo alisema, huyu ni mwana wa seremala, huyu ndugu zake tunawafahamu. Na wakasema hii hekima ameipata wapi? Na baadaye wakamchukua wakataka kumtupa katika kingo ya mji wao, kingo iliyokuwa natazama bonde la Jezreel, na hapo wakataka wamwangamize, lakini Yesu akapenya akaondoka zake. Kwa sisi wapendwa, kongamano kama hili linataka kutupa nafasi ya kugutuka kidogo. Huenda kile tulichoadhimisha katika misa takatifu na kile tulichokomunika, tuliona tu mkate wa kawaida, tuliona tu ni kipande cha mkate wa kawaida, lakini nyuma yake tumenyanyuliwa, nyuma yake tumewekwa wa pekee sana, na nyuma yake sisi tunabeba nguvu ya kimungu ambayo inatakiwa twende nayo mbali, twende nayo mbali. Na tunaenda nayo wapi? Tunaenda nayo katika familia, lakini kwa namna ya pekee tunaenda nayo katika jumuiya ndogo ndogo, mada ambayo nitawashirikisha siku ya leo. Lakini kabla ya kushirikisha, nianze na kisa kimoja. Nilipokuwa padri katika parokia ya Magomeni, Mashahidi wa Uganda, mwaka 2002 hadi 2010, siku moja nilijiwa na binti mmoja analia machozi. Aliingia ofisini, na alipofika ofisini akaanza kuendelea kulia, na katika kilio chake alikuwa ananiambia, Father, naomba 65,000. Father, naomba 65,000. Nikasema 65,000 ya nini binti yangu? Alipotulia, alipofuta machozi akaniambia, Father, baba paroko, mama yangu anaumwa, na katika kuumwa huko anatakiwa afanyiwe operation. Nimejichanga na ndugu na rafiki zangu, tulikuwa tunahitaji 250,000, nimepungukiwa 65,000 tu. Sasa naomba unisaidie ili mama yangu aweze kufanyiwa operation. Mimi kwa vile ile sura nikaanza kuikumbuka, wanatoka jumuiya fulani, nikamuuliza jumuiya wamefanya nini? Sasa jumuiya wamenipa shilingi 12,000. Haya, nikaangalia nikajua natoka wapi, nikasema nyinyi si mnatoka mkoa fulani, mna vyama vyenu vya kusaidiana. Sasa Father, nimeenda kwa mwenyekiti, amesema, amenionyesha katiba, chama chetu ni cha kufa na kuzikana, kufa na kuzikana. Katika katiba amenionyesha kabisa sistahiki kupewa mchango wowote kwa sababu ni kufa na kuzikana. Basi mimi nikaingia kwenye draw, nikachukua shilingi 65,000 nikamkabidhi. Yule binti akaanza kutetemeka na kulia tena, akaondoka. Kabla hajafika getini, geti la pale Mashahidi wa Uganda, nikasikia anarudi analia. Kasema, Father, mama amefariki. Father, mama amefariki. Amefariki sasa hivi, dada amenipigia. Na mimi machozi yakaanza kunitoka. Yalinitoka kwa sababu nikaona jumuiya wameshindwa 12,000 na chama cha kufa na kuzikana wameshindwa kwa sababu katiba yao haimruhusu huyu mtoto kusaidiwa. Wapendwa, hiyo ndio hali halisi tulionayo katika mitaa yetu, katika jumuiya zetu, katika vyama vyetu. Tunakosa udugu. Waswahili wanasema udugu si kufanana bali ni kufaana. Katika jumuiya zetu ndiyo kimbilio la kila mmoja wetu. Tumemaliza misa takatifu, tumekomunika, tumembeba Yesu Kristo, lakini tunapoenda katika jumuiya wanakuja mabinti kama hawa na shida zao na mahangaiko yao, lakini sisi tunamwambia katiba yetu hairuhusu. Cha ajabu, misiba kama hii Anapokufa mtu kama huyu, wanamletea mchango wa milioni 1, wanamletea gari la korona, wanaweka katara wao, wanaleta na mashada ya maua, wameandika chama cha kufa na kuzikana. Wanaenda kuzika mama ambaye walishindwa kumsaidia panado, wameshindwa kumsaidia hitaji la kawaida, lakini wanatengeneza shada la chama cha kufa na kuzikana. Katika hili wapendwa katika Kristo, ni maumivu ambayo yanatugusa kila mmoja wetu. Na Yesu anatuambia katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 35, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkanipa kitu cha kunywa, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Yesu hasemi nilikuwa marehemu mlikuja kunizika, nilikuwa marehemu mlikuja kunizika. Na yeye Yesu anatuambia, alimwambia kijana mmoja anayetaka kumfuata, Luka sura ya 9 mstari wa 59 hadi wa 60. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wako, bali wewe enenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Wapendwa, udugu uko katika kufaana katika ugonjwa, na hata wakati mwingine ikatokea bahati mbaya mmoja anafariki, basi tunamzika kama ndugu, lakini tuanze kutetea uhai wake, tutetee uzima wake, tutetee hali yake. Kanisa la mwanzo lilitufundisha namna ya kuwa ndugu, ya kuwa damu moja, homotheodon, kuwa damu moja. Na mmoja ni yule anayeitwa Barnaba. Barnaba maana yake ni mwana wa faraja. Yeye tunaposoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 36 na 37 tunasikia Barnaba aliyekuwa anaitwa Yusufu Mlawi kutoka kisiwa cha Kupro, Cyprus, aliuza shamba lake, akachukua ile fedha akaiweka miguuni pa mitume, na mitume wakagawa kulingana na mahitaji ya watu, na watu walimuita huyu mwana wa faraja, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kuuza shamba kiholela. Shamba lilikuwa ni ardhi ya Mungu, ardhi ya Mungu. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 20 tunasikia simulizi la Naboth. Alikuwa na shamba lake zuri la mizabibu katika bonde la Jezreel. Ahabu alilitamani lile shamba, alisema naomba uniuzie. Naboth akamwambia siwezi kukuuzia wewe kipande cha ardhi ya Mungu, kwa sababu ni kufuru kuuza kitu cha Mungu, hiki ni changu. Ahabu akasikitika na mkewe Jezebel alichofanya, akafoji mikataba, akafoji makaratasi, ikaonekana lile shamba Naboth amekataa kuliuza na amekufuru, basi wakamuua Naboth na akafa na akazikwa. Kwa tunaona kwamba Ahabu na huyu Barnaba anauza shamba, anaweka miguuni kwa mitume fedha yote, shamba ambalo hakuruhusiwa kuliuza, lakini kwa ajili ya udugu, kwa ajili ya kutunza udugu anauza shamba, na anapouza shamba anawapa mitume ile fedha yote. Lakini tunapoenda sura ya 5 tunasikia simulizi la Anania na Safira mkewe. Wao waliuza shamba wakatunza fedha, hawakuwapa mitume fedha yote. Kwa tunaona jumuiya ndogo ndogo ya mwanzo ya Kikristo ilikuwa ni jumuiya ya kufaana, ya kusaidiana, na roho hiyo inahamishwa sasa, inapelekwa mbali. Itapelekwa Jopa kwa binti Dorcas, alikuwa anafuma kanzu kama tunavyosoma Matendo sura ya 9 mstari wa 46 mpaka wa 52, simulizi la Dorcas.
Alipokufa walilia machozi wale kina mama, na wakamwonyesha Petro nguo alizoshona Dorcas. Akasema, angalia huyu dada alikuwa anashona, anachopata tunagawana. Katika maisha ya mtaani, kina mama, ukienda Mbagala, ukienda kule Kisukuru ndani ndani kule ambako mama na Colgate tube moja anagawa kwa shoga zake wote. Mbagala watu wanaaminiana dawa ya mswaki asubuhi. Sasa huyu mama alikuwa ni kama Waafrika wanavyofanya. Tulipokuwa watoto tulikuwa tuna mchezo unaitwa kombolela, butua utukomboe na wenzio. Kwa Dorcas alikuwa akishona akiuza, anachopata na ugaia wenzake. Walilia machozi sana. Na Petro akapanda orofani akasema, Talita kumu, wewe binti nyanyuka. Na Dorcas Tabita akanyanyuka. Na Paulo atakapovuka Macedonia katika kanisa la Filipai, huko atakutana na Lydia. Lydia binti mdogo atamwambukiza udugu wa kanisa la Jerusalem. Lydia atamchukua Paulo na mitume wengine nyumbani, na Paulo atakuwa anaongea juu ya matatizo la kanisa la Jerusalem. Na Lydia kwa sababu alikuwa anauza nguo za zambarau, alikuwa na boutique shop, alikuwa anauza nguo kwa watu wakubwa, anapata fedha za kutosha, akawa ni mtandao wa kwanza kukusanya msaada kwa kanisa la Jerusalem. Walikusanya mafurushi yalikuwa yanaitwa Rogeia, na hayo mafurushi wakayakusanya wakayapeleka Jerusalem. Na Paulo anapoandikia Wafilipi anawaambia nawashukuru sana. Wafilipi sura ya 4 nawashukuru sana. Nasema nawashukuru kwa sababu hamkunisaidia mara moja, zaidi ya mara mbili. Mlinisaidia kwa kanisa la Jerusalem, lakini mlinisaidia kwa kanisa la Tesalonike. Walikuwa na shida ya chakula, tukawapelekea chakula. Na Paulo anawashukuru sana Wafilipi. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la udugu wa kuponyana, kusaidiana. Tujiulize leo, Dar es Salaam ya hapa, Tanzania hii ya leo, ni wangapi wanasaidiana? Waswahili zamani walikuwa wanasema damu ni nzito kuliko maji, lakini siku hizi maji ndio mazito kuliko damu. Ndugu tunaowategemea hawatuziki, hawaji kwenye harusi zetu, hawatusaidii hata katika ugonjwa wetu. Kwa damu, wapendwa, turudishe katika damu ya zamani ya kanisa la mwanzo, Homo Theodon, damu moja, tupendane, tusaidiane. Na chachu yetu ni Ekaristi Takatifu. Mwaka jana katikati mpaka mwaka huu kanisa lilialikwa, kanisa la mabaraza ya AMECEA, tulialikwa tutafakari miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu jumuiya ndogo ndogo katika mabaraza ya Mashariki ya Afrika, Tanzania ikiwepo, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, Ethiopia, sote tulikumbuka namna ambavyo tuliamua kutengeneza jumuiya ndogo ndogo kama chombo cha uinjilishaji. Na sababu zilikuwa hizi: sisi ni Waafrika. Waafrika tumelelewa katika kukaa pamoja, tumelelewa katika kushare kitu kimoja. Ni sasa tu tunakuja katika maisha ya mjini, kunakuwa na hotpot, kuna mboga saba, halafu na sahani ya kujisevia. Lakini zamani tulikuwa tunakula sinia hili moja, tunalala kitanda cha ngozi hiki, tunalala kitanda cha ngozi kimoja. Na ukipikwa ugali kijijini, mtoto umeweka mikono kichwani, mama anakuambia wewe njoo ule na wenzio, unaenda kula, unanawa mikono unaenda kula na wenzio. Lakini Dar es Salaam hii ukitaka kwenda kula ugali unaambiwa wewe mtoto, mende amedondosha kabati. Mende amedondosha kabati, manake hutaki watu waweze kushiriki chakula hicho. Kwa tunapotizama adhimisho la miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika AMECEA, tuna mambo mengi ya kutafakari. Jambo la kwanza ni hili. Tunaona jumuiya ingawa ziko nyingi zimepitia misukosuko mingi.
Misukosuko ya kusimika jumuiya kama jumuiya na uendeshaji wa jumuiya. Tuna changamoto za uongozi, tutapitia baadaye uongozi. Sio kila jumuiya ina uongozi mzuri, wengine wana uongozi ambao upo upo tu. Tutaangalia uongozi unavyoathiri utendaji wa jumuiya zetu tulinapoishi. Lakini nyingine tumeona changamoto ya nafasi ya kina mama. Kina mama jumuiya nyingine wamesahaulika sana, hawapewi nafasi, na kina mama ni wanyamavu, hawataki kubishana, hawataki mikiki. Kuna jumuiya ambazo naona kuanzia mwenyekiti mpaka mweka hazina ni wanaume, kina mama wamekaa tu. Sasa hii kwetu ni dosari. Kina mama ni wengi, kina mama sasa wameshaanza kuwa na nguvu, wanasimamia mambo makubwa. Sasa kwa nini kwenye jumuiya kule tuwe na dosari hii ya kina mama kutokushiriki vizuri? Lakini katika jumuiya zetu tumeona ushiriki wa makundi haya mawili sio mzuri. Kundi la kwanza ni la vijana. Vijana wanaitizama jumuiya kwa mbali sana, wanaenda tu wazazi, wanaenda wakubwa wao, wao wako mbali, si sehemu ya jumuiya. Wazaramo wanasema ukitaka kuona uondo wa ngoma kaa ndani na wewe ucheze. Sasa vijana hawachezi mrindimo wa maisha ya kiroho ndani ya jumuiya, wamekaa pembeni. Halafu wazazi, kwa bahati mbaya sana, watoto nao tunashindwa kuwasukuma. Kama ni Jumamosi asubuhi jumuiya, watoto wanalala, na sababu ya kulala wameangalia tamthilia mpaka saa 7 usiku. Sababu ya kulala basi ni uzembe. Ukitaka kumgusa twende jumuiya, mama mimi choka, nimechoka, na unamwacha analala. Kwa tunaona tuna maadhimisho ya miaka 50 ya jumuiya, lakini tuna changamoto nyingi sana. Kwa hilo kwa kifupi ni kuhusu jumuiya. Sasa kwenye Ekaristi Takatifu tuweze kuunganisha meno ya umane, Ekaristi Takatifu na jumuiya. Ekaristi Takatifu ni zawadi kubwa sana tumepewa kutoka kwa Mungu. Kama nilivyosema utangulizi, Waisraeli walikula royal delicacy, walikula kware kwa wingi, na Eliya analishwa chakula cha malaika, mkate wa mbinguni. Na sisi tumebahatika, tumepewa hiyo zawadi. Baada ya komunia ya kwanza tumekomunika na wengine mpaka leo hii. Lakini Waswahili wanasema penye miti hapana nini? Penye miti hamna wajenzi. Kuna wengi wanaotamani kukomunika kama sisi, washiriki Ekaristi Takatifu, lakini hawaelewi. Kuna padri mmoja alinichekesha, alikuwa kwenye parokia moja na alikuwa na kijana mmoja wa Kiislamu huwa anatengeneza gari yake, kila mara anapeleka gari yake pale. Sasa siku moja wakamletea mashtaka. Yule kijana wa Kiislamu alikuwa anaitwa Rashidi, akawaambia wale vijana wenzake, mimi Yesu wenu huyu nimemla sana. Wakauliza, wapi umemla? Akasema kwenye msiba mama fulani nimemla, kulikuwa na shughuli fulani nimemla. Yaani kwamba msafara wa mamba na kenge. Padre anapoanza kukomunisha watu wanakuja, alafu alikuwa ni yuko very smart. Padre akisema mwili wa Kristo, naye anasema amina, na padre anamkomunisha. Sasa watu wakaenda kumshtaki kwa paroko. Paroko akasema kweli Rashidi amesema hivi? Akasema subiri. Katokea katika maeneo ya gereji yao, mtoto alifariki. Padre akaenda kwa misa. Alipofanya misa ile, alienda na kifungo kama changu hiki cha kanzu, kanzu nyeupe, tunaona kifungo hiki, akakilegeza father. Basi alipofika pale wakati wa kukomunika, Rashidi akaja. Father akamsubiri, akamwambia mwili wa Kristo, akampa kifungo. Alitafuna, alitafuna na wewe tafuna. Baadaye alivyoona haiwezekani akatema. Alivyokwenda gereji kesho yake akasema, Yesu wenu wa jana alikuwa na mifupa. Kwa hiyo kuna watu wanatamani sana. Sisi penye miti hapana nini? Tuna zawadi kubwa sana, lakini hatujui thamani yake. Uchumi tunao, Tunaukalia. Na Yesu lengo la kuja kabla hata Ekaristi Takatifu hajaiweka, alisema nimekuja ili wawe na uzima tele. Yohane sura ya 10 mstari wa 10. Nimekuja ili waweze kuwa na uzima tele. Na huu uzima, uzima ulio tele, Yesu anakuja kuuonyesha kabisa pale anapowalisha watu 5,000 kule Tagba. Tagba ni kitongoji pembeni ya ziwa Galilaya, baada ya Kapernaumu na sehemu ile ya heri 8 unafika katika eneo la Tagba, ni mlimani, na hapo ambapo Mabenediktini wamejenga kanisa lao. Yesu aliwaambia, ninawaambieni kwa hakika, msipoula mwili wangu mimi mwana wa Adamu na kuinywa damu yangu, hamtokuwa na uzima ndani yenu. Mtu yoyote aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula halisi na damu yangu ni kinywaji halisi. Yeyote aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anaishi ndani yangu na mimi ninaishi ndani yake. Yohane sura ya 6 mstari wa 53 hadi wa 56. Kwa tunaona tuna hazina ya uhai na uzima ya kuishi milele kwa vile tu tunashiriki Ekaristi Takatifu. Tuna hazina hii iliyo kubwa ambayo inabidi kila mara tufumbue macho tuweze kuitambua, sio kama wale wana wa Nazareth kama tunavyosoma Mathayo sura ya 13 mstari wa 55 hadi wa 56, wenyewe wanamuona ni kama mwana wa seremala, wanamuona ni wa kawaida. Wengine walimuita Beelzebuli, walimuona ni wa kawaida, lakini wale waliomtambua walipata uzima wa milele. Katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki namba 1322 inatuambia Ekaristi ni chemchemi na kilele cha maisha yote ya Kikristo. Ni chemchemi inayobubujika, inabubujisha uzima, inabubujika kama vile Wazalamu wana methali yao wanasema bubulu kenjila kalawa. Wale wanaozoea kunywa maji katika mtungi, ukiwa unatumbukiza kikombe au kata inalia bubulu kenjila kalawa, yani kaingia katoka. Ni chemchemi katika chungu. Lakini Yesu ni zaidi ya chemchemi hiyo, ni kisima cha neema. Lakini sio tu kisima, ni kilele cha maisha yetu ya Kikristo. Ni kilele, ni kilele. Mhashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa leo ametuambia kilele. Tambua ni kilele, na ukigundua ni kilele utauza kila ulichonacho, utauza muda wako na kwenda kutafuta hicho kilele cha uzima wa milele. Kwa hiyo katika Ekaristi Takatifu tuna uhakika kabisa tunakutana na maisha, tunakutana na maisha. Siku hizi katika dunia sasa tunapambana kutunza mwili kwa kununua supplements kwa bei kubwa sana. Kuna supplements zinauzwa, hii inaambiwa sijui inasaidia moyo, hii inasaidia nini, bei kubwa sana. Tunatafuta uzima, lakini hapa tunao uzima wa milele. Sasa kwa kuunganisha, wapendwa, tunapoingia katika maisha ya jumuiya ndogo ndogo, tuna mambo manne muhimu ya kuyaangalia. La kwanza, tunaangalia ule huduma tunayoifanya, ushirika tunaofanya pamoja na wenzetu, koinonia. Koinonia, kwamba ndani ya jumuiya zetu tunatafuta koinonia. Pale ambapo yule mgonjwa kaja umemsaidia, pale mama kipofu umemsaidia kuvuka barabara, koinonia. Lakini tuna huduma ambayo Shemasi Stefano alitufundisha tunaposoma Matendo ile sura ya 6, Stefano shahidi, wao walikuwa na diakonia, huduma ya kishemasi, huduma. Ndio Baba Askofu leo amesema kufagia huduma, kufagia kanisa ni huduma, kusoma masomo ni huduma. Huduma ziko mbalimbali, huduma ziko mbalimbali. Kwa na wewe jiulize, ni huduma gani unaweza kufanya katika jumuiya na kwa kanisa. Lakini kingine mawili yanayooana ni kerigma. Tuna jukumu la kufundisha jumuiya tulionayo, kufundisha watoto wetu. Tunawafundisha kupitia neno la Mungu, katekisimu na mambo mbalimbali. Lakini tunafundisha kupitia adhimisho la liturujia. Tunapokusanyika katika liturujia, sehemu ya kwanza ya liturujia ile ya neno, tunasikia neno na padri anahubiri, anatafakari, na sisi tunashiba, na pale tunaondoka tukiwa na kitu tumebeba ndani yetu. Kuna jumuiya hizi ndogo ndogo zimetengenezwa katika mtindo huo, lakini bahati mbaya ni machache yanayofanyika. Kwa sehemu kubwa sana neno la Mungu limeminywa, limekabwa pumzi, halina nafasi kubwa tunayotarajia ndani ya neno la Mungu. Kama kutafakari, wanatafakari watu wale wale. Siku moja tulikuwa tunaongea juu ya jumuiya ndogo ndogo katika parokia moja. Mmoja akaniambia, "Father, sisi hatuna shida hii kutafakari, hatuna shida. Tuna mkarismatiki mmoja akianza kutafakari, we Father utoke nyuma, we hauwezi kumfikia, ana tafakari." Kwa hiyo nikasema, na nyinyi mnatafakari? Sisi yule mkarismatiki yupo. Kwa hiyo tunaachia watu wachache kutafakari, lakini kazi ya jumuiya ni ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo hayo mambo manne, koinonia, kusaidiana, diakonia, kerigma, lakini na liturujia baadaye. Kwa hiyo haya yote tunaona Yesu anataka baada ya sisi kushiba, baada ya sisi kuelewa, baada ya sisi kufahamu utamu ulio ndani ya neno la Mungu, tunatumwa sasa, kama Yesu anavyotuambia. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo sura ya 13 mstari wa 55 hadi wa 56. Kwa baada ya kuiva katika hayo, tunatumwa ili tuweze kuhubiri neno la Mungu kwa viumbe vyote. Tumeshiba, sasa tunatumwa. Kuna mwandishi mmoja wa jumuiya ndogo ndogo maarufu sana, Bernard Lee, na mwenzake Michael Cohen, wameandika kitabu muhimu sana, nadhani ndio kitabu cha pekee ninachokifahamu cha jumuiya ndogo ndogo, kimeandikwa Gathered and Sent. Tunakusanywa na Kristo, baadaye sasa tunatumwa kwenda kwa watu wote. Tunaenda tukiwa na kitu katika mkono wetu tuweze kusaidia ulimwengu mzima. Sasa wapendwa, naomba niwapitishe katika changamoto mbili tatu za muunganiko huo wa kiekaristi pamoja na jumuiya. Tunapoziona jumuiya tunaona changamoto zipi? Changamoto ya kwanza za jumuiya ambayo inajitahidi kuishi kiekaristi inapitia haya yafuatayo. Ya kwanza ni shida ya uongozi wa jumuiya. Viongozi hawajui wajibu wao vizuri, wengine wapo ndani ya jumuiya kimaslahi zaidi badala ya kuongoza jumuiya inayoakisi Ekaristi. Kwa kifupi, changamoto hizi zinabomoa jumuiya nyingine. Na shida hii ya uongozi, Yesu alituambia kondoo mchungaji wa mshahara utamuona. Na Nabii Ezekieli ile sura ya 34 anatuambia hawa ni wachungaji wanaokula kondoo wangu, hawa walishi, mimi mwenyewe nitachunga kondoo wangu. Kwa hiyo katika hili tunaona tuna haja ya kung'amua hii changamoto, na kama tuna viongozi wa namna hiyo, ni lazima wabebe ile sura ya Kristo ya kujimega na kujimimina kwa ajili ya watu wao, kujimimina kwa ajili yao. Halafu kutokuwa na mipango mizuri ya kiroho kwa jumuiya zetu. Jumuiya nyingi zimekuwa na mtindo wa kuongea tu mambo ya michango ya parokiani, kuongea juu labda ya sherehe yao, lakini wanakosa kutengeneza mipango madhubuti ya kiroho. Hawajaongea juu ya maskini wao wakoje, wasaidiwe vipi. Yule ambaye hajafunga ndoa tumsaidie kipi? Yule kijana ambaye ni mtukutu tumsaidie kitu gani? Kwa hii mipango ya kiroho inakuwa sio agenda ya jumuiya, bali tunaridhika, jumuiya yetu imekuwa ya kwanza katika mavuno ya jimbo, jumuiya yetu imepeleka vipaji vingi vya kutosha, sawa, lakini mipango ya kiroho ni muhimu sana. Halafu ndani ya jumuiya Tunapoangalia Ekaristi Takatifu, kuna wengi ambao wanaitizama Ekaristi Takatifu kama ni shughuli ya mapadri kule parokiani. Padri anakuja na sanduku la misa, yule anakuja na pikipiki au anakuja na gari. Tunaona padri na ekaristi yake ndo anakuja kuadhimisha misa hapa, kwamba sisi si sehemu ya ekaristi. Padri anatuletea sisi, tunapewa datum, tunapewa. Lakini mwanzo wa maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, tunaposoma Matendo ya Mitume ile sura ya 2, walikutana katika hekalu kwa kusali, lakini wakarudi nyumbani kwa kuumega nini? Mkate. Na baadaye walipoondoka mbali kwenda sehemu mbalimbali, na hasa Paulo anapowaandikia wa Korinto ile waraka wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 17 hadi wa 32, anawaambia juu ya kile nilichopokea kutoka kwa mitume, kwa watangulizi wangu, na ndicho nilichowaletea, kwamba jioni ile Yesu alichukua mkate akaubariki, akaumega, akawapa, akasema twaeni, huu ni mwili wangu. Kwa hata kule nako watu walikuwa wanakusanyika wanakula nyumbani. Ni nidhamu iliyokuja baadaye kwa historia. Sasa siwezi kuingia katika hilo, ni Mwashamba Baba Askofu Masondole ndio bingwa hilo, lakini muone kabisa Ekaristi ya sasa inayoadhimishwa kanisani inafanya waumini waone kwamba ni kitu cha kanisani, cha masista, cha mapadre, na ninyi nanyi ni sehemu ya Ekaristi, kwa sababu Ekaristi ni chakula, na chakula ni lazima tujue kinaandaliwaje, tujue kina vitu gani ndani, lakini tujue tunapokula tunapata nini, tunapata nini, tunapata nini. Katika hili basi ni changamoto ya jumuiya kuwa mbali, na ndio maana hii imeleta mmoja asipokomunika hajisikii shida. Unaenda kwenye misa ya jumuiya, wanakwaya wako 40, halafu wale wanajumuiya wako 7, watapokea watoto wanakwaya hata mmoja apokee. Asiwaseme jamani. Ukisikia yala limempata. Lakini tuone kabisa inaleta kaubaridi fulani. Ekaristi Takatifu ni kitu chetu, it's our business, na sisi ni sehemu ya. Halafu jumuiya nyingine, jumuiya nyingi, karibu nyingi, changamoto nyingine zimegeuka kuwa ni sehemu ya manunguniko na malalamiko. Vikao vinakuwa virefu, watu kujadili nani kahudumiwa na nani hakuhudumiwa, nani amepewa misa ya chetezo na ubani baba paroko kaja, na nani amezikwa na katekista. Kuna manunguniko mengi sana, manunguniko mengi sana. Sasa kuna manunguniko ya msingi na yale mengine yanaweza kawa sio ya msingi. Lakini Paulo anawaambia Wakorinto waraka wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 anasema pia msimjaribu Bwana kama wengine walivyofanya wakafa na kuumwa na nyoka. Msilalamike kama wengine wanavyofanya wakaangamizwa na malaika wa kifo. Paulo alikuwa anaongea wana wa Israeli walipokuwa wananungunika na Mungu akatuma nyoka akawauma wakafa, kwamba maisha ya kunungunika sio mazuri, maisha ya kulalamika sio mazuri. Lakini kuna manunguniko mengine yanaweza kawa ya msingi. Tunaposoma Matendo sura ya 6 mstari wa kwanza, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani ya Kiebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Kuna manunguniko mengine ni ya msingi, na usikae nalo moyoni, unasema, na mtu anayesema wazi inasaidia. Kwa katika maisha yetu ya jumuiya tuna manunguniko, na kiongozi mzuri ni yule anayesikiliza hayo manunguniko. Tunahitaji kiongozi msikivu anayesikia. Mwaliko wa sinodi ya maaskofu mwaka huu, sinodi ya maaskofu tulifanya mwaka jana mpaka mwaka huu, wazo la kusikiliza ni muhimu sana. Kusikiliza, kukaa kimya, kusikiliza. Wakati mwinginewe mmoja anaweza akawa na sauti sio kutoa mdomoni, anaongea tu kwa sura, katika macho yake kwamba unachofanya sio sahihi, unachofanya si sahihi, si ridhiki. Kwa hiyo tuna masikio ya kusikiliza. Kwa hiyo katika hili Ni changamoto ambayo iko ndani ya jumuiya zetu. Changamoto nyingine ni hii. Uchumi tunao, lakini tunaukalia penye miti hapana wajenzi. Ekaristi Takatifu ni dawa ya kutuponya. Dawa ya kutuponya. Tunaposoma kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 47 mstari wa 12, ambaye anaandika kama Zaburi ya kwanza mstari wa 3, ule mti unaopandwa kando ya vijito vya maji utazaa matunda mengi, utazaa kwa wakati, lakini kila afanyalo huyu anayekaa katika kando ya mito ya maji kila afanyalo atafanikiwa. Sasa Ezekiel anasema sio tu kuzaa matunda mengi, bali hata jani lake litakuwa dawa. Mstari wa 12, mstari wa 47 Ezekiel, jani lake litakuwa dawa. Hii ina maana nini? Kama jani la kawaida nabii alisema litakuwa dawa, kwa nini Yesu asiwe dawa kwetu? Yesu wa Ekaristi ni dawa kubwa sana kwa yule anayefuata prescription, kwamba ile dawa ameandika dokta, kutwa mara ngapi? Kutwa mara ngapi? Sasa mmoja alivyoona kutwa mara tatu, mimi sina muda huo, akachukua zote akazinywa mara moja. Yesu Kristo wa Ekaristi ni dawa. Tunapo mla Yesu Kristo tunashiriki uzima huo, lakini tunapokaa na kutafakari mbele ya Yesu, Yesu anaona kile kinachotuumiza, kile tunachotuumiza, na hata kama tumekufa, yeye anakuja kutufufua. Na ndicho alichofanya kwa Lazaro. Yohane sura ya 11, alienda akamfufua nani? Lazaro. Akamwambia Martha, mimi ndiyo uzima na ufufuo. Akamfufua. Tunaona katika jumuiya nyingi wanajumuiya wanatoka ndani ya jumuiya, wanatoka katika misa ya Jumapili, wanaenda katika makanisa mengine, na huko wanaenda kutafuta uponyaji. Tunakanyagishwa mafuta, tunapewa maji, tunapewa vitu vya kawaida, lakini tunasahau tunakimbia mvua, tunakimbia mvua ambayo ndiyo uzima wetu, tunamkimbia Kristo mwenyewe ambaye ni uponyaji wetu. Katika hili basi kuna mada ya uponyaji, najua Father Msafiri ataisema namna ya kuponywa na Ekaristi Takatifu. Lakini namna ya kwanza kabisa ya msingi, nenda kakomunike vizuri. Kukomunika vizuri lazima uungame kabla ya kukomunika, na uende na uchaji na imani. Yesu, njoo kwangu, kaa nami, kaa nasi, kaa nami ndani ya moyo wangu uweze kuniponya. Halafu changamoto nyingine ni hii. Katika maisha ya Kiekaristi ndani ya jumuiya zetu tumeshindwa kuoanisha Ekaristi na usafi wa moyo. Kuna kundi kubwa la waumini ambao wanaenda kukomunika bila ya kuungama. Kuna wengi wanaishi katika dhambi kubwa na tena dhambi ya mauti. Wengine wanafika kanisani katika adhimisho la misa au jumuiya na basi wanaamua kutokukomunika. Au wengine anakuja katika misa, padre anaposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Bwana awe nanyi, hayupo. Somo la kwanza hayupo, somo la pili hayupo, Injili hayupo, mahubiri hayupo. Baadaye watu wanatoa sadaka, anaingia. Nilimuuliza dada mmoja pale Kibaha siku moja, nikasema wewe mbona umebaki? Nilikuona misa ya kwanza. Sema Father, mimi nilikuja hapa mpaka mahubiri, sasa ndo na nitakaa mpaka somo la kwanza la pili kisha naondoka zangu. Yaani anachanganyisha kama chapati. Sasa hapa pana dosari, pana dosari. Kwa hiyo huyu hata anapoenda kukomunika anakuwa anaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo sababu za msingi za kuto kukomunika ni kuto kufunga ndoa. Mwingine anasema sijaungama muda mrefu, toka komunio sijaungama tena. Na mwingine anasema sijafuata mafundisho ya komunio ya kipaimara. Kwa hiyo katika hili tuone kabisa Ekaristi Takatifu wengi wanaikimbia kwa sababu zao, na unapokimbia dawa huwezi kupona hata mara moja. Mficha ficha maradhi, kilio kita mumbua. Ni kweli Ekaristi Takatifu tunapoipokea bila ya kujiandaa, tunapokea laana. Paulo anapoandikia Wakorinto anawaambia, na wote waliokunywa kile kinywaji cha kiroho, kwa maana walikunywa kutoka katika mwamba wa kiroho, na mwamba huo ulikuwa ni Kristo. Na hivyo Mungu hakupendezwa na wengi, na hivyo maiti zao zilitapakaa jangwani. Paulo anawaandikia Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 6. Na sasa nije sehemu hii ya mwisho mwisho, tufanye nini ili jumuiya zetu ziweze kuishi maisha ya Kiekaristi katika mazingira yao? Tufanye nini tunapoziangalia jumuiya zetu? La kwanza ni hili: tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii. Maisha ya Kiekaristi yanatualika kufanya kazi, kujibidiisha ili kubadili sura ya ulimwengu wetu. Mungu anataka kupitia mikono yetu hii dhaifu tuweze kubadili ulimwengu huu tulionao. Kwa mikono yetu anatuambia kwamba ametupa zawadi na anataka tufanye kitu kwa jumuiya au familia zetu. Na anajua kabisa tunapofanya kazi tutaweza kuwasaidia wengine. Waswahili wanasema mikono mitupu. Walingala wanasema maboko ya pamba. Wimbo mmoja aliimba Fele Gora unaitwa maboko ya pamba. Maana yake mikono mitupu, mikono mitupu hailambwi. Sasa katika hii mikono Yesu aliwaambia mitume kabla ya kufanya ule muujiza wa kugeuza ile mikate wakala watu 5,000, akawaambia wapeni ninyi chakula, wapeni ninyi chakula. Wakasema hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipoenda tukawanunulie watu hawa vyakula. Wapeni ninyi chakula. Yesu anakwambia mpatie yule mama mboga ya mchana, hana mboga kabisa, kwa sababu katika maisha vidole havilingani. Hana mboga kabisa, ana vidagaa viwili vitatu vya kulumangia. Wewe una mboga saba, draft unapiga, ukipiga hapa samaki kukaanga, hapa nyama, hapa mchicha, hapa mlenda, ukija huko harage, ndondo, ukija huku nini, una kila kitu. Na yeye ana visamaki viwili vya kulumangia. Na Mungu anakwambia kupitia maneno ya Yesu Kristo, mpe yule mama mboga kidogo, mpakulie. Kwa hiyo wapeni ninyi chakula ni wajibu wa kudumu katika familia zetu. Na huwezi kutoa kitu kama huna kitu. Walatini wanasema nemo dat quod non habet, huwezi kutoa kitu ambacho huna. Kwa wajibu wetu wa kwanza, tufanye kazi kwa bidii. Tunapoenda maofisini, tunapoenda katika familia, unaona kabisa kuna uzembe fulani. Uzembe si jambo zuri. Tunapopata cha kutosha, tutakuwa na uwezo wa kumudu maisha yetu, lakini baadaye tutaweza kuwapatia wengine. Na ndio maana Paulo anakuwa mkali sana anapoandikia Wathesalonike, anawaambia kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili, ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi na asile chakula. Waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 10. Kwa hiyo la kwanza tufanye nini? Ni kufanya kazi. Kazi ndiyo inayotupa heshima sisi binadamu. Halafu la pili, tuweke mahusiano ya makubwa kati ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio. Waamini watiwe moyo na kufundishwa mara kwa mara ili waielewe sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu ambayo inaandaliwa na kitubio. Isitokee mmoja wetu akabaki na ile dhana, ungama dhambi zako mara moja kila walau kila. Sasa wengine wanaitumia vibaya sana. Aliungama mwezi Januari, atakuja kuungama tena Januari mwakani. Hivi kijora chako wewe cha kuendea katika shughuli ya Bisanura unaweza ukakivaa leo ukakiacha kwenye mchago mpaka wiki ijayo? Si unakifua? Kama kijora tunafua mara kwa mara, Kwa nini tusifue kijora cha kiroho mara kwa mara? Tusikae muda mrefu sana. Kwa tuweke uhusiano huo, kwa sababu hata Mungu, Yesu anatuambia heri wenye moyo safi, maana watamuona nani? Mungu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Kwa hiyo tunapokuwa na moyo safi tutamuona Mungu wa Ekaristi Takatifu, na tukikomunika katika huyo Yesu wa Ekaristi tutaweza kuwa safi kabisa. Jingine ambalo nimeshalielezea, tuwe na mang'amuzi ya kutambua mahitaji ya watu. Halafu katika kung'amua basi tuwaendee wagonjwa, tukijua kwamba sisi tumepewa zawadi, aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Wakati mwingine Mungu anakupa karama fulani, anakupa kitu fulani ili macho yako yafunguke uweze kuwasaidia wengine. Jingine, wajibu mwingine ni kuwafundisha watoto wetu na vijana, kuwasisitizia heshima, uchaji, imani katika kushiriki Ekaristi Takatifu. Tuwe na uchaji. Vijana unajua wanapotembea wanatembea na mitembeo yao fulani, lakini tunapokuja kwenye Ekaristi Takatifu ni mahali ambapo tunakutana na mkubwa wetu, tunakutana na Mungu wetu. Kwa hiyo twende kwa heshima, kwa uchaji. Jingine, ibada ya siku ya Alhamisi na Jumapili zisisitizwe kwa vijana wetu, na sisitiza vijana na watoto wetu, ili waweze kujifunza unyamavu mbele ya Ekaristi Takatifu, sio kuimba tu. Bahati mbaya siku za kuabudu Alhamisi, parokia nyingine utakuta kwaya wanaimba mwanzo mpaka mwisho. Tujifunze kutengeneza unyamavu, kutengeneza unyamavu na kukaa kimya mbele ya Ekaristi Takatifu. Na sio tu Alhamisi, ule muda mfupi wa masaa ya jioni, tuna parokia nyingine wanafanya siku nzima kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni. Tunapokaa na Yesu wa Ekaristi Takatifu anatuona, anatuelewa, anatuponya. Na ndio maana Yesu alipokuwa katika mateso yake katika bustani ya Getsemani, Mathayo sura 26 mstari wa 40 na 41, akawaambia, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Kwa tunaona kwamba ni muhimu sana kuwa na tabia ya kukesha mbele ya Ekaristi Takatifu. La saba ni huduma kwa wagonjwa inapofanyika nyumbani na jumuiani. Hapa pana sokomoko sana. Tunapoenda kuwahudumia wagonjwa jumuiani, wanafamilia wanaendelea na shughuli zao. Hawa wanakunywa chai, hawa wanafua nguo, hawa wanapiga mswaki. Nilienda kwenye familia moja nikakutana na kijana mmoja mwendesha bodaboda, namfahamu, watu tunataniana. Asa, oya father, bi mkubwa yuko ndani, kachili yuko ndani, ingia tu, amechili yuko ndani. Sasa nikasema kuchili yuko ndani bi mkubwa, yeye anaendelea na mswaki wake, anapiga mswaki. Sasa nyinyi msitufanyie hivi jamani, eti bi mkubwa amechili wapi? Ndani. Kwa hiyo nenda mmalizane na bi mkubwa, wewe ondoka. Tunataka pafanyike kitu hiki. Padri anapokuja katika familia, simamisheni shughuli zote za familia, kaeni kwa utulivu na muone kabisa kama Elizabeth alivyoshangaa, imekuwaje mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Luka sura ya kwanza mstari wa 43. Alishangaa sana. Na wewe useme imekuwaje leo padri na Yesu Ekaristi amekuja hapa? Unaacha nguo, unaacha chai yako, unaenda sasa mnakaa na bi mkubwa na sali pamoja naye. Katika familia nyingine wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunawasisitiza paandaliwe mazingira, meza ndogo imeandikwa, andaliwa vizuri, kitambaa cheupe, ikiwezekana hata kama kuna kamshumaa muweke pale, ionekane kabisa mgeni amekuja, Yesu amekuja. Halafu familia ikusanyike isali pamoja. Hapa mara nyingi mnaona ni business ya father na mgonjwa. Hapana, tumpe moyo, tusali pamoja naye, tuairishe yote. Na hapa tunapokaa pamoja kama familia inayosali tutaona tofauti. Tunaposoma Marko sura ya kwanza mstari wa 29 hadi wa 31 tunasikia wakatoka katika sinagogi, wakatoka katika sinagogi. Kwa wale mtakaoenda kutembelea Kapernaumu, katika lile sinagogi ambalo lipo karibu na nyumba ya mama mkwe wa Petro.
Yesu akamwendea huyo mama, akamshika mkono, akamwinua, na mara ile homa ikamwacha, akaanza akawatumikia. Kwa angalia, Simon na Andrea wanaenda, Yakobo na Yohane nao wanaenda pamoja. Kwa hiyo tusiwache wanafamilia wengine wanaendelea kufua nguo, tuonyeshe heshima kwa Ekaristi Takatifu. Halafu jumuiya zijifunze maandalizi ya ibada ya misa. Siku moja nimeenda kwenye misa fulani, sikuwa na vijana, nikamwambia basi niandalieni misa hapa. Ikawa shida, Father, sisi hatuwezi, hatujui. Tujifunze kuandaa misa. Halafu wale wanaosoma masomo kesho yake Jumapili, kama wanatoka kwenye jumuiya, waandae vizuri, maombi yasomwe vizuri, tukijua kwamba tunapoingia tunaenda katika adhimisha la pamoja. Halafu kuwekwe mfumo wa mafundisho ya watoto komunio, mafundisho ya mwanzo ya Ukristo kuanzia katika jumuiya zetu. Tuwateue walimu wa kutusaidia katekesi ili watoto waanze kujifunza sala na mambo madogo madogo wakiwa jumuiani. Na tuweke msisitizo, na tunaweza tukabadilisha mfumo ambao watoto wakitoka jumuiya wawe na mtihani wao. Kama mna watoto 30 wafanye mtihani, alafu wale 10 waliopasi ndio waende kujiandikisha mafundisho ya komunio ya kwanza. Wale wanaobaki watarudia mwaka. Wakishaona wanarudia mwaka wataanza kuzingatia. Mnaionaje? Hiyo imekaa sawa eh? Imekaa sawa eh? Basi tuongee katika maparokia na jimboni. Naona mratibu wa katekesi jimbo kuu la Dar es Salaam yuko hapa, Sister Aquilina. Basi ichukue mwanze kuongea mafundisho haya yaweze kuteremka huko chini, na mababa askofu akitoa baraka, basi tutakuwa tunawachuja hivyo hivyo ili mpaka kieleweke. Halafu vijana wafundishwe kupenda maisha ya Kiekaristi. Asisitiza vijana mara kwa mara, hawa vijana wajifunze kuiepa dhambi. Kijana ajifunze kuiepa dhambi. Maisha ya Ekaristi yanahitaji tuwe safi, na ndio maana tunaambiwa na Mtume Yakobo, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ninyi itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Nasisitiza kwa vijana kwa sababu vijana, waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, ile sura ya 2 mstari wa 14 nasema, nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu, mna nguvu. Na tunasema kwa vijana kwa sababu najua tukitaka kanisa hili na jumuiya ziweze kuwa nzuri zaidi, ongea na vijana, kuwa karibu na vijana. Kwa hiyo vijana, niseme zaidi, muwe waangalifu zaidi katika kuipenda Ekaristi Takatifu. Chakula kidogo sana kinachodharaulika kidogo sana, lakini chakula chenye maana sana. Daniel anatufundisha tunaposoma kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Mkuu wa matoashi aliambiwa na mfalme kwamba chagua vijana wazuri wapewe chakula cha mfalme, royal portion, wale mavyakula yaliyonoga noga sana na divai iliyochujwa. Daniel alikataa. Daniel alisema mimi siwezi kujinajisi. Akamwambia mkuu wa matoashi, naomba unipe kibaba cha mtama na maji. Na Daniel na wenzake na kina Meshaki na Abednego walikuwa wanakula mtama na maji, lakini baadaye wakawa na akili na busara kuliko wale wengine. Kwa hiyo kijana wangu, Ekaristi Takatifu ndio busara yako. Unaona ni ndogo, tafuta nafasi ya kuja kukomunika mara kwa mara, kuungama vizuri kabla ya kukomunika, lakini ni nafasi ya kuabudu, nenda hapo, utapata akili na busara, hamna mtu atakaye kuweza kabisa. Halafu kingine kwa vijana, tusikae muda mrefu katika mitandao. Mitandao sio afya kwa maisha yako ya kiroho. Vijana wanakaa masaa 24 siku 7 za wiki, 24 hours kwenye mitandao mpaka 8 usiku. Na wanachoangalia ni superstars, wanaangalia michezo, wanaangalia mbalimbali, na wanaangalia vitu vingine vibaya sana, pornografia.
Pornography, mapicha machafu. Unaona walevi huko wazungu walivyokaa uchi, na wewe unataka kukaa hivyo hivyo uchi. Sasa vijana wangu, Ekaristi Takatifu itakukimbia kama unakaa kwenye mitandao unaona mambo machafu machafu. Rudi kwa Yesu upate hekima na busara kama Daniel. Daniel alikuwa na akili sana. Kwa mitandao, wazazi tusijisikie fahari unawanunulia tu watoto simu na bundles. Check, angalia wanaangalia nini. Waambie kabisa, angalia vitu vizuri, soma vitu vyenye maana, usikae muda mrefu ukakaa katika mauchafu ambayo yatakuchafua. Halafu vijana vile vile tunawaalika katika jumuiya zetu, kwa sababu jumuiya zetu zina vituo, vina vijiwe mbalimbali. Kwa kijana wangu, angalia vijiwe, angalia vijana wako wa rika, peer pressure. Kuna vijana wengi wamesikitika, mama anampa mtoto hela, anamlipia shule nzuri, lakini aliporudi nyumbani akajifunza kuvuta bangi, akajifunza mambo machafu. Kwa hiyo vijana wenzio wana kupoteza pale usipokuwa mwangalifu. Kwa kijana, katika maisha ya kiekaristia kwa jumuiya, kijiwe ukiona hakikufai kiache. Heri lawama kuliko fedhea. Manake wengine wanasema, oya, tazama huyo mtoto wa mama hataki kukaa na sisi wasela, mtoto wa mama yule. Heri mtu uitwe mtoto wa mama, utakuwa huko salama. Kwa hiyo tuwe waangalifu katika hilo. Halafu vijana wangu, kingine tuweke uwiano wa maisha ya maana na starehe. Sio kila wakati ni kujirusha, sio kila wakati kula bata. Unaweza ukala bata ukaja ukala na mjusi vile vile. Kwa hiyo weka uwiano, hatukatai, nenda kacheze, nenda kule Coco Beach, kuna miogo fulani kule Coco Beach kule, mimi sijaenda kula lakini nasikia kuna miogo fulani. Unaenda huko unakaa na wenzio jogging, unaenda wapi, lakini weka uwiano. Wakati mwingine wazazi wanakuhitaji nyumbani ufanye 1, 2, 3. Maisha ya kiekaristi yanatualika kurudi nyumbani, kama Yesu anapoonyeshwa katika ile picha ya Yusufu mseremala, na yeye alikuwa anashika randa, anashika msumeno, na ndio maana akamuita huyu mwana wa seremala. Kwa hiyo wewe mtoto au kijana, weka uwiano katika hizo starehe. Na la mwisho katika vijana, tunaambiwa katika kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 27 hadi wa 28. Kuna maneno magumu kidogo hapa. Msinyoe denge pembe za kichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya mwili wenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama mwili wenu. Mimi ni Bwana. Nakuta binti WAWATA chipukizi ana mitatu huku kote, huyo mtimweni. Mkiona WAWATA chipukizi tayari ana mitatu hapa, huyu Walawi ameshasema msichanje miili yenu na msinyoe ovyo ovyo, msinyoe ovyo ovyo. Mtoto wa Kiekaristi ana unyoaji wake, ana utembeaji wake, ana uchekaji wake. Wenzetu mtoto wa kike anavishwa nini? Anavishwa hijabu. Sasa na sisi watoto wa Kikristo, kwa vile tunaonekana, mara nyingi tunaharibu mambo mengi. Binti yangu, vaa kwa staa, vaa kwa heshima, kwa sababu Yesu anasema, bali atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waaminio, yamfaa afungiwe jiwe shingoni la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Kwamba vaa vizuri unapokuja kanisani. Wakati mwinginewe unakwaza wanaokuja katika misa, unakwaza mpaka watu wengine. Umevaa kinguo kinafika hapa hapa, wakati wa kukaa inabidi uvute sana. Hapana, vaa vizuri, kwa sababu usiweke duka wazi. Mwindi mmoja alikuwa anajifunza methali akasema, usipoziba ufa matoto chungulia. Haya, asante. Hitimisho, nahitimisha kwa kusema asanteni sana. Mungu anawapenda, msiache Ekaristi Takatifu.
Kwa sababu ni uzima wetu wa milele. Asanteni sana.